Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mtandaoni. Ni kwamba nadhani utakuwa unakumbuka siku ya tarehe 16 mwezi uliopita ni siku ambayo hakuna mtu anaweza akaisahau. Kusema ule ukweli, ni siku ambayo gorofa la KARIAKOO liliporomoka. Umeona sasa, kufuatia kwa gorofa lile kuporomoka kumekuwa na mambo mengi sana. Siku ile kama ukikumbuka, ilikuwa ni siku ya simanzi, almost siku tatu au nne mpaka tano ambazo zilikuwa zikiendeshwa zoezi la uokoaji, zilikuwa ni siku za nyeusi sana kwa Watanzania wengi. Umeona? So kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya zoezi lile kuisha ni kwamba kulikuwa kuna baadhi ya magorofa mengine yalikuwa yanafanyiwa uchunguzi. Ni kitu ambacho nadhani kila mtu alikuwa anaelewa kwamba baada ya lile afa kutokea ni kwamba watu wakaanza mamlaka husika ikaanza kuangalia kufanya uchunguzi katika magorofa ambayo yako pale karibu na mpaka sasa hivi shughuli za kibiashara zikaruhusiwa kwenye magorofa mengine, lakini yale ya pale karibu kwanza yalikuwa bado yanafanyiwa uchunguzi wa karibu ili kwa ajili ya kuhakikisha usalama kwa watu na mali zao. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, pande hizo hizo za KARIAKOO ni kwamba kuna gorofa jingine ambalo tulikuwa tunaona hizo video zake zikiwa zina trend sana TikTok. Kuna TikTok moja hivi nilishakutana nayo video ilikuwa inaonyesha kijana akiwa anaelezea kwamba bwana, kuna magorofa mengine ambayo yanaonekana kama vile na yenyewe nayo pia hali yake si nzuri. Kwa hiyo yenyewe pia hebu yatazamwe kwa mtazamo mwingine zaidi ili kuepusha maafa kama yale kujirudia. So kuna bidada ambaye amejitokeza ambapo yeye ameelezea kwamba yeye sio mkazi wa Tanzania, anaishi nje ya Tanzania, yuko yeye na ndugu zake wengine watano wanamiliki gorofa pale KARIAKOO. Bidada huyu anaonekana kama ni Muhindi au Mwarabu mweupe hivi. Ameelezea hivyo kwamba yeye na ndugu zake wanamiliki, wako watano jumla, wote watoto wa kike, wanamiliki gorofa pale KARIAKOO. Na katika umiliki wao huo wa hilo gorofa ni kwamba dada huyu ameelezea kwamba gorofa hilo limejengwa tokea miaka ya 90, yani ni gorofa la muda mrefu, sasa hivi lina almost miaka kama 20 na kwenda 30. Ni kwamba limekuwepo hapo kwa muda mrefu, na hivi karibuni baba yao tokea alipofariki amewaachia wao waendeleze biashara katika gorofa hilo. Kama unavyoelewa biashara za magorofa ya KARIAKOO ni kwamba yanapangishwa kwa ajili ya mafremu ya maduka na makazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo bidada huyu bwana ameelezea kuhusiana na hiyo situation, akasema kwamba kwa mujibu wa ile gorofa tokea baba yao alipofariki sasa hivi ni miaka 20 imepita. Kwa hiyo it means kwamba utakuwa umeshaelewa kwamba tokea mzee mwenye hilo gorofa alipofariki ni miaka 20 imepita, amewaachia mabinti zake kwa ajili waendeleze kusimamia, yani usimamizi wa hilo gorofa. Lakini sasa kwa mujibu wa yeye anadai kwamba tokea mwezi wa saba alishafanya assessment, walifanya ukaguzi wa hilo gorofa, akaona kwamba sio sahihi kuendelea kuwepo, limechoka mno, nondo zinachungulia humo ndani kuna vuja. Lakini ikabidi kutokana na hali hiyo basi binti huyu anadai kwamba yeye ikabidi azungumze na ndugu zake kwamba gorofa hilo ikiwezekana lishushwe, yani livunjwe kwa ajili ya kutengenezwa tena gorofa lingine na sio tena kuendelea kupangisha watu waendelee kufanya biashara katika gorofa hilo kutokana na kwamba hali yake si nzuri, limechoka mno. Umeona, binti ameelezea vizuri kabisa, lakini akaelezea pia kuna kama tunavyoelewa katika kila familia lazima kuna watu lazima watakuwa wanapinga. Kwa hiyo na hiyo idea yake nayo pia ni kwamba kuna mmoja wao alipinga akasema kwa yeye akaendelea kufanya biashara kama kawaida, akaendelea kupangisha watu kama it's normal. Umeona bwana eh? So huyo ndugu yake aliyepinga bwana ndiye akaendeleza hizo biashara na biashara zikawa zinaendelea, na hata wao mwezi wa saba waliandika kabisa kwamba hili gorofa lisitumike, hali yake ni tete, lakini hayo maandishi yakafutwa na watu wakaendelea kufanya biashara kama kawaida. Sasa kwa mujibu wa yeye amesema kwamba ametoka nje ambapo alikuwa anaishi, amerudi hususan baada ya lile tukio ambalo lilotokea, amerudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafuatilia, wanaenda kuchukua fomu na kila kitu kufuata utaratibu kwa ajili ya kulishusha chini gorofa hilo. Kwa hiyo yuko nchini huyu dada ameeleza kwa ajili ya kuvunja jengo lao kwa ajili lisije likaja kutoa watu uhai. Kwa hiyo ni very simple, bidada ameeleza hivyo.
Kusema kweli labda lina miaka karibu ya 90. Manake mzee wetu amenunua wakati limeshajengwa. Na
Umeona eh? Ni kwamba historia ya gorofa hilo kumbe limenunuliwa na mzee wake likiwa tayari limeshajengwa. Umeona eh?
Tokea miaka lina miaka zaidi ya 90. Nilidhania kwamba limejengwa mwaka 90, amesema kumbe alisema kwamba lina miaka zaidi ya 90. Just imagine, huo ni umri wa mtu mzee kabisa, ameishachoka. Lakini gorofa bado limesimama, na ndio maana akaelezea kwamba lina manondo yanachungulia na nini na linavuja. Yani ameelezea vitu vingi sana.
Mpaka manondo yote yanachungulia, linavuja ndani kwa ndani. Umeona eh?
Yeah, so akaelezea pia kwamba huko ndani baada ya yeye kuondoka ni kwamba akasikia kwamba kuna matengenezo yanaendelea chini kwa chini, yani ambapo ni kitu ambacho yeye ameona kwamba sio jambo zuri, sio jambo la busara kutengeneza gorofa chini likiwa limechoka kiasi kile, ndio atatokea yale yale yaliyotokea katika gorofa lile lingine pale, kwa sababu na lenyewe nao pia lilikuwa linafanyia ukarabati kwa kuchimbwa huko chini, likapelekea likaluzi ile stabilization, yani ile stamina, ni kwamba gorofa hilo likaporomoka. Kwa hiyo hili nalo pia lilikuwa linafanyiwa the same thing. Kwa hiyo dada ndo amerudi kwa ajili ya kuokoa hilo swala lisije likatokea.
Watu ambao wanajenga kuna mpangilio, wanachimba yale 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 kama ya ghorofa la kule lilotokea.
Yeah. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu bidada kilimtisha zaidi baada ya kusikia kwamba katika jengo lao bwana kuna matengenezo yanaendelea, kuna watu wanachimba chini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba kuna vyombo vya habari vimekuja kuzungumzia swala hili. Nataka nikusomea hapa baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Wameandika kwamba bwana, tunavunja jengo letu lisije likamaliza watu. Wakaendelea hapa chini wakasema kwamba bwana, wamiliki wa jengo lililopo mtaa wa Msimbazi na Agrey KARIAKOO wameamua kuchukua hatua za kushusha yani kulibomoa jengo lao kwa hiari kabisa, kwa hiari yao, baada ya kuona kwamba jengo hilo limekuwa chakavu na ni hatarishi kwa matumizi kabla halijadondoka na kuleta athari. Umeona maamuzi ya kistaarabu kabisa ambayo huyu dada na ndugu zake wameamua kuchukua, kwa sababu angekuwa watu wengine wangeendelea kupiga pesa bila kujali kwamba hii gorofa linaweza likaporomoka, lakini hawa wameangalia, wameona okay, hii ni hatari, kwa hiyo ikabidi wafanye maamuzi hayo, which ni kitu cha busara sana. So wakaendelea kusema kwamba Warda Abdallah Mohamed ambaye ni mmoja kati ya wasimamizi wa jengo hilo amezungumza na waandishi wa habari kwa ajili ya, na amesema kuwa uamuzi huo umefanyika baada ya kufanya utafiti wa jengo hilo na wataalam kugundua kuwa linatakiwa kuangushwa na halifai kwa matumizi kwani lina zaidi ya miaka 90 toka kujengwa kwake. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, na lile jengo la Simba tunaomba libomolewe. Huyu ni shabiki wa Yanga, naona amesema kwamba jengo la Simba nalo libomolewe. Kuna mtu amesema kwamba bwana, yani kila familia ina mtoto mkorofi. Umeona hawa? Ya, huyu amekuja kusema hivyo kwamba kutokana na kwamba hawa wako watano, lakini katika hawa watano walikubaliana hivyo kwamba jengo lisitumike, libomolewe, litengenezwe lingine, lakini ndugu yao mmoja akakomaa akaendelea kupangisha. Umeona, kwa ndio maana hapa kuna mdau amesema kwamba katika kila familia kuna lazima awepo mtoto mmoja mtata mkorofi. Umeona? Kwa mtu kuna mtu hapa amekuja amecomment bwana, baada ya hilo jengo la Simba tunaomba lifuate. Kwa mtu amesema bwana, na jengo la Ubaya Ubwela kule mkalibomoe. Kuna watu wameandika hivyo. So in short ni kwamba watu wamekuja kufanya masihara, lakini ni issue ambayo ilikuwa very serious. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa unaelewa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako kuhusiana na uamuzi wa ndugu hawa. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.